Jani na tunaamkia pale jijini Arusha ambapo kikosi cha Young Africans vinara wa ligi ya kandanda Tanzania bara wao wako katika jiji la Arusha wakikita kambi ya siku 5 kwa ajili ya kujiwinda na mechi yao dhidi ya maafande wa Polisi Tanzania itakayochezwa weekend hii katika uwanja wa Ushirika pale mjini Moshi. Kwa hiyo tangu wamefika pale Young Africans wamekuwa wakijinoa kwelikweli, na leo wana mechi ya kirafiki dhidi ya timu ya soka ya Mbuni FC. Na wakati Young Africans wanajiandaa kuikabili timu ya Mbuni FC katika mechi ya kirafiki hivi leo, kiungo Mukoko Tonombe ameungana na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na sababu hasa pengine za kurejea kwake ni kutokana na deal lake kuonekana kwamba halikwenda sawa la kwenda katika timu ya soka ya TP Englebert Mazembe ya pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na muda sio mrefu tutaenda kumsikiliza mkuu wa habari na mawasiliano wa Young Africans anasemaje, ukweli uko namna gani kuhusiana na hili la Mukoko kushindwa kwenda kunako miamba ya soka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, TP Englebert Mazembe. Ni kweli kwamba yeye ameomba asalie Young Africans amalizie mkataba wake uliobaki ama namna gani? Lakini wachambuzi wetu watuambie pia, ni kweli Mukoko Tonombe hana nafasi katika kikosi cha Young Africans hiki?
Well, mi nadhani ukiangalia uwanjani Mukoko Tonombe bado ni mchezaji muhimu sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia pia ni mchezaji ambaye amekuwa muhimu sana kwa msimu uliopita. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana DNA na Yanga. Ni mchezaji ambaye alikuwa anajitoa na tuliona combination yake yeye Zawadi Mauya na Feitoto msimu uliopita ilikuwa unstoppable. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kama kiwango chake kimeshuka hivi na ujio wa Khalid Aucho ni kama hapati nafasi kwenye ile first 11. Lakini bado nilikuwa naamini anaweza kujitafuta na kuweza kuligeni ile nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza. Kilichonishangaza zaidi ni Yanga kuamua kwamba wanaachana na Mukoko Tonombe na kipindi hichi cha Januari. Unajua uko na mashindano mara mbili, uko na Azam Sports Federation lakini bado uko na ligi kuu. Unahitaji kuwepo na wachezaji wengi sana, unahitaji wingi wa kikosi. You never know, Khalid Aucho anaweza kaumia. Sure Boy ni kama fitness yake bado, ni mchezaji ambaye hajazoea pale Yanga. Kwa hiyo anahitaji muda kuweza kujitafuta na kuweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Unahitaji uwepo wa Tonombe Mukoko. Kilichonishangaza zaidi ni mchezaji kuendelea kuing'ang'ania Yanga kwa sababu ana DNA na kwenda kuzungumza na Karibu. Alizungumza na Karibu akamwambia mimi siko tayari kuondoka, nahitaji kuendelea kuitumikia timu yangu ya Yanga. Na Karibu akatoa go ahead kwamba nitakupa tiketi ya ndege utajoin kule na timu ya Arusha, kitu ambacho ni kizuri zaidi.
Arusha.
Unahitaji kukeep hao wachezaji ambao wana DNA na timu. Bado naamini ana nafasi.
Unadhani Ansi Mukoko atakuwa amesema anataka kubaki Yanga kwa sababu ana mapenzi na Yanga au ana hiyo DNA na Yanga?
Yeah, of course.
Me, I don't think so. Nadhani kuna kitu kimoja mimi natizama kwa mtizamo wa tofauti. Natizama katika mtazamo wa kibiashara zaidi, kwa maana ya kwamba ana malengo na target zake kuelekea mwishoni mwa msimu, kwa sababu at the end of the season Mukoko Tonombe atakuwa ni free agent.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Yeah, 100%.
Kwa hiyo lazima anaangalia na yeye target zake zikoje kuelekea mwishoni mwa msimu. Mchezaji yoyote mwenye akili timamu by now ambaye tunasema msimu uliopita alikuwa mchezaji bora wa club, si ndio? Na by far inawezekana hata katika kikosi bora cha ligi cha msimu uliopita pengine angekuwa na kama kumbukumbu yangu itakuwa iko sawa, sijui kama anayekumbuka atakuwa anakumbuka kikosi cha msimu mwaka jana, inawezekana labda alikuwemo,
Yupo.
Alikuwepo.
yupo, si ndio?
Yupo. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia kilichopo hapo ni kwamba ukisha kuwa mchezaji ambaye uko kwenye daraja hilo, mostly tunasema ukisha kuwa umebakiza muda kama huu kwenye mkataba wako, unakuwa unajua future yako inaelekea wapi. It's either umesha demand mkataba mpya ndani ya club na pengine haijatoa, na dalili ya kwamba club inataka ikutoe kwa mkopo tayari inaonyesha haina plans za ziada tena na wewe. Manake inawezekana safari yako ndio ikawa imeishia hapo, unless labda vitu vingine vibadilike, kwa sababu ameshaonekana sasa hivi Mukoko clear sio favorite kwa Nabi. Achilia mbali tu Bangala na Aucho ambao wamekuja kuset standard, lakini ukiangalia mechi za Yanga na namna ambavyo trend inakwenda, Mukoko Tonombe ame fall back hata kwa Zawadi Mauya.
Yeah.
Unajua Zawadi Mauya ni third choice kutoka kwa kina Bangala na Aucho, ni Zawadi Mauya, alafu then Mukoko ni option ya nne. Na ndio maana hata katika baadhi ya matches ambazo unaweza kukuta club inalazimika kutumia wachezaji 8 wa kigeni na wote wakiwa fiti, mchezaji ambaye anatolewa sacrifice ni Mukoko Tonombe.
Kutokuhusishwa kwenye mchezo ni kitu ambacho Saido Ntibazonkiza alikuwa na kifesi mwanzoni mwa msimu, lakini bahati kwake ni kwamba majeraha ya Yacouba Sogne yamempa nafasi ya kuonyesha kile ambacho yeye amekiprove na mpaka sasa hivi yuko included kwenye first 11.
Yes.
Kwa hiyo kwa Mukoko Tonombe likewise ni kwamba hata katika baadhi ya mechi ambazo alipewa nafasi hakuimpress sana. Inawezekana nafasi zilikuwa ni chache, lakini hakuimpress sana pia. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba Mukoko ame opt kubaki Yanga si kwa sababu ana DNA ya Yanga, si kwa sababu anataka kusalia Yanga, ni kwa sababu ana plans zake kuelekea mwishoni mwa msimu. Na kama unadhani ana DNA hiyo au whatsoever, then tutamwona kama ataongeza mkataba au atademand mkataba
Tukimzungumzia Mukoko Tonombe tunamzungumzia mchezaji bora wa Young Africans katika msimu uliopita, alright?
Yeah.
Ni wapi ambapo unadhani Mukoko alipoteza mwelekeo wake na kiasi cha kupoteza nafasi katika kikosi cha Young Africans, na kwa muda ambao tunaambiwa kwamba pengine amebakisha mkataba wa miezi 6, ana nafasi bado ya kuweza kuprove watu wrong?
Wa miezi 6. Unajua kinachomtokea saizi Mukoko sio biashara yake, na wala si kwamba unasema labda amepungua kiwango. Mukoko hajapungua kiwango na wala hakuna chochote ambacho kinamfanya yeye asicheze. Sababu kubwa ambayo inamfanya Mukoko asicheze ni kwamba wamekuja wachezaji ambao kwa mwalimu Nabi anaona hawa ndio wachezaji ambao wananifaa zaidi ya Mukoko Tonombe. Ni kama alivyozungumza Job, Mukoko sio, unasema sio second best kwa Nabi. Kuna wachezaji zaidi ya wanne kwenye eneo la kiungo ambao wanaweza wakawa wanampendeza zaidi Nabi kushinda Mukoko. Kuna Aucho na Bangala ambao ndio wamekuwa favorite, lakini kuna Zawadi ambaye ikitokea akikosekana mmoja mara nyingi huwa anacheza Zawadi. Mfano kwenye mechi dhidi ya Prison kuna mchezaji na Bangala alikosekana, ama nafikiri Bangala alikosekana akacheza Zawadi. Na saizi tena kuna ongezeko la mtu kama Sure Boy. Mwanzoni mwa season walikuwa wachezaji watatu kwenye eneo la kiungo na bado Mukoko bado nafasi yake ikawa ndogo sana. Saizi hapo hapo ameongezeka tena Sure Boy, kwa hiyo nafasi yake unategemea iwe finyu zaidi. Na si kwamba labda alipopata nafasi hakuonyesha kabisa. Mfano mechi ambayo Mukoko alipata nafasi ya kucheza, aliingia kipindi cha pili, ni dhidi ya Ruvu Shooting na alifanya vizuri na alifunga goli.
na.
Mimi kwangu Mukoko, yes, kwangu mimi Mukoko
Na alifunga mpaka na kutoa machozi.
Unalizungumzia hili goli. Tuendelee kwanza.
na nataka kusema kwangu mimi bado Mukoko kwa ligi ya Tanzania bara, kama unataka kutaja box to box midfielders ambao ni bora, Mukoko huwezi kumtoa kwenye top 3 ama hata top 2, one of the best box to box midfielders. Lakini sasa kocha ambaye aliyopo Yanga anapenda kuwa na box to box midfielders, anaonekana hapendi wachezaji wao. Anapenda kuwa na wachezaji ambao wenye sifa za kuwa holding zaidi, wachezaji ambao wanaweza wakai make team kuanzia chini, wachezaji ambao watakuwa na discipline position ya kuzuia, mchezaji ambaye atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kusniff dangers, kitu ambacho kwa Mukoko hana. Mukoko anaonekana energy tu ile ya ups and down, lakini hawezi kukupa kitu ambacho anakupa Bangala ama Aucho. Kwa hiyo ni mabadiliko ya kikosi, wamekuja wachezaji ambao ni bora zaidi yake, na saa nyingine si kwamba inashangaza sana kuona mchezaji hana nafasi kwenye kikosi fulani alafu akataka kupelekwa kwenye kikosi chengine.